Naitwa Dennis Wanjala na ninatoka Bungoma. Kitu ambayo mimi nataka kusema, nataka kuambia Kimani Ichung'wah akome George Natembeya vile alikoma matiti ya mama yake. Sisi hatutaweza kuwa ati wewe unakuja eneo ya Western kutusi viongozi. Wewe bosi yako William Ruto ndiye anakidnap watoto wa watu ati sababu ya matusi, alafu Kimani Ichung'wah ndio wa kwanza kwenda kutusi viongozi. Sisi tunasoma kulingana vile viongozi wanaongea. Na huyo Natembeya, my friend, msicheze naye. Hiyo ndio Simba tu iko Western inaweza kututetea sisi. Na sisi tunataka kuambia Kakamega, Busia, Trans Nzoia kuwa mwanaume ambaye ataokoa jamii ya Western ni George Natembeya peke yake. Unajua Kimani Ichung'wah anabweka bweka tu, anabweka bweka tu kule nje, lakini akifika pale Kikuyu haezi bweka. Si waenda tusi kwanza wale viongozi wako Mount Kenya na abwekee kule Mount Kenya. Mbona ameshindwa kwenda Mount Kenya kutusi viongozi huko, eti anakuja kutusi viongozi Western? Sisi tunataka kusema namna hii, si ati mimi naambia Wetangula pole kwa mama yake, lakini asifikirie atauzia George Natembeya uoga. Hakuna. Mtoto wetu George Natembeya, sisi tunakuambia simama imara, okoa jamii ya Western kutoka kwa umaskini. Na sisi tunataka kuambia rais, wewe rais, kama unatembea na Musalia na Wetangula pole, wewe tutakutembeza asubuhi kwenda nyumbani. Unajua, nimeona watu wengine hao watu kutoka kwa maji. Unajua wanatusumbuanga sana watu sisi Waluhya. Nyinyi mmeona mzee wenyu anaenda kuanguka AU next month. Anaanguka AU next month. Sasa mko hapa, mko hapa mnataka kutusumbua.
Aya, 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 aya. Kidogo, kidogo, kidogo. Tuendelee, tuendelee. Haya.
Hiyo ni matusi. Unajua matusi wewe?
Team government ria. Team government power. Team government ria. Asante sana, asante sana, asante sana Speaker kwa kunipea fursa huu ili niongee masuala ambapo inaleta tatizo kidogo. Nataka kusema hivi, nasikiza kuna wale watu wamekuja nasema kama mastakabadhi kwa hii kinyang'anyiro inayokuja. Tuko na wale wa vigogo watatu wanasemekana hapa. Tuko na Kalonzo, tuko na Natembeya pia nasikia inamentioniwa hapo, sijui ameanza kushapeniwa lini, na pia kuna na William Samoei Ruto. Nataka kuambia hivi, jua hii serikali ni ya wheelbarrow, serikali ni ya wheelbarrow. Na unajua ikifika wakati wa uchaguzi hao watu wote tutaweka kwa wheelbarrow, kila mtu aende mahali alitokea. Alitokea. Mimi baba nataka kusema hivi, mimi siwezi pinga siasa ya baba hii Kenya hii mzima. Hata wanatembea wamekufufuka because of Raila Amolo Odinga. Asante sana Raila Amolo Odinga kutuweka mkononi wa William Samoei Ruto. Hapa tukiongea, we should be very sharp. We should just erect our antennae and we should speak the fact concerning even 2027. Not coming here and verbal words as I'm hearing somebody is echoing from somewhere.
Yes.
I want to lecture you today or tonight. There is none, nasikia mtu anasema hapa ati William Samoei Ruto ametufanyia nini? Ruto, in fact, we as government, we are ever busy looking on how we can survive.
Doing what?
Ruto ndio juzi akatoka hapa akaenda, wacha kunisema kimbi kimbi naye wacha neta ngochi cha nade. Bana. Juzi kidogo, excuse me, me I don't have time to log ahead. Juzi uliona kama William Samoei ana launch nini, mradi ya kupeleka mavijana au watu kutafuta kazi nje. That's the first president ever since in this nation. Ruto himself ndiye amesupport na akasupport AU ya Raila Amolo Odinga, of which bado mna wapi makofi ya Raila Amolo Odinga kwanza? Nenda.
Uumwe, ukatae, upige somersault, I'll tell you the fact. You must support the government that is working, which was brought and being purported by Raila Amolo Odinga, who is now in. This issue mnakaanga hapa kupiga piga kelele, mnasema vitu zenye ziko. Mnaenda mnachukua pesa zingine nje, mnakuja mnapiga watu kelele hapa. Hakuna. We kidogo kidogo. Please. Do I look like you? Do I look like you? Nataka kusema hivi nikimaliza mada. Coming 2027, William Samoei Ruto is going to stand very firm and is going to win this coming election with or without your contribution. William power! William power! People's power! I'm done.